Huko Dodoma, Spika wa Bunge Job Ndugai jana alilazimika kurudi kwenye kiti chake ghafla baada ya mwenyekiti wake Najma Giga kushuhudia kelele za upinzani kupinga kauli iliyotolewa na mbunge wa Jang'ombe Ali Hassan Omar aliyesemekana alitoa kauli ya kuudhi bungeni. Kauli hiyo ilizua mgogoro. Kauli ambayo ilizua mgogoro ni ile aliyoinukuu mbunge huyo kwamba ni msemo wa zamani, ukiona majuha wanapongezana usione wamefanya la maana. Ndipo bunge likaanza minong'ono na alipoendelea kuchangia ikawa gumzo zaidi. Nimezungumza na Spika Ndugai akiwa njiani kuelekea jimboni kwake.
Siku hazilingani. Kwa hiyo na hii ni mara ya kwanza kutokea hali kama hiyo, haijawahi kutokea kabla. Basi ilibidi tuchukue uamuzi wa kusaidiana ili siku iweze kwenda na shughuli ya siku hiyo iweze kukamilika kama ilivyopangwa.
Umesema hii ni mara ya kwanza kutokea, ukimaanisha kwa kikao, kwa mkutano huu ama hata huko nyuma? Maana huko nyuma mambo kama haya yameshuhudiwa tu bungeni.
Ndiyo, mambo kama haya yameshuhudiwa, lakini hatujawahi kubadilishana kiti cha pale mbele katika mazingira kama ya jana.
Sasa huu ni mtindo ambao Watanzania wautarajie na hata wabunge wautarajie kwa mkutano huu kwamba ndio mtindo mpya wa Spika Ndugai kusawazisha mambo bungeni.
Tunaenda kufuatana na hali halisi inavyokuwa. Kwa hiyo mambo kama haya yanaweza kujitokeza tena huko mbele tunakoenda, lakini hayamaanishi kwamba tatizo ni kubwa sana. Ni katika kuboresha tu uendeshaji na kwamba tuweze kwenda pamoja.
Ulihisi iliandaliwa hili kutokea na baadhi ya wabunge?
Ndiyo, inawezekana kuna shida hapa na pale, lakini kwa kadri tunavyoangalia tunavyozidi kwenda tutazidi tukuelewana na safari yetu itafika salama 2020 inshallah.
Asante sana Spika Job Ndugai kwa kushiriki pamoja nasi.
Asante sana Ivona, asante sana.